Mzee Kitogwa, kwa nini umeruhusu kwanza Kisoda aondoke? Nadhani tungekuwa naye kwenye hili ingekuwa vizuri.
Hapana, nimemwondoa Kisoda kwa sababu ameathirika sana na ile miale. Kwa sasa acha tudili na Baba Karobo kwanza.
Mungu wangu, niko wapi hapa?
Karobo binti yangu, toka asubuhi haujala chochote. Nimebeba chakula nimekuletea mpaka chumbani. Cha ajabu hata kile chakula nilichokuletea pia haujala. Kwa nini hautaki kula mama?
Unafikiri naweza kupata nguvu ya kula hali ya kuwa simuoni babangu? Namtaka babangu.
Karobo mwanangu, kitendo cha wewe kukataa kula na kususa kila kitu sio njia ya kumaliza tatizo. Unatakiwa kuwa na nguvu nyingi mwilini ili unipe na mimi hata nguvu kidogo mama wako, tuweze kumtafuta baba, sawa? Nakuomba tu ujikaze mwanangu ule, ili tuweze kujua tunafanyaje baba apatikane. Umenielewa lakini mwanangu Karobo?
Sawa mdogo mdoli, twende nikale kile chakula ulichoniletea chumbani.
Baba Karobo.
Baba. Babangu jamani, ulikuwepo wapi?
Baba Karobo. Ni wewe jamani.
Ni mimi. Ni mimi kabisa. Mke wangu.
Vipi? Uko sawa? I mean, unajisikiaje? Yaani upo sawa kabisa, si ndio?
Niko sawa mama yangu. Niko sawa mdori wangu. Niko sawa mke wangu. Njoo.
Jamani, Mungu ni mwema sana kila wakati.
Yeah. Mungu hajawahi kumwacha mja wake. Yaani Mungu hajawahi kumwacha mja wake hata siku moja. Lakini sikumbuki kilichotokea mpaka nikawa hivi.
Baba Karobo, acha maneno mengi bana. Hapo unatakiwa uoge, ule kwanza, alafu tutazungumza. Sawa baba?
Sawa.
Mpenzi, unawaza nini?
Da. Acha tu. Naona kama vile da. Ni hatari kubwa sana yani.
Hatari ya nini sasa? Kuna mtu amekukwaza kazini au? Au kuna mambo hayako sawa?
Hamna, ila kuna matatizo kidogo yametokea nyumbani kwetu kwa Kigoma, Kabanga, sehemu moja huko Kasulu. Yaani namaanisha kijijini kwetu huko. Yeah, so imepelekea paka mzee wangu, yani babangu kapata stroke. Yaani hapo unaponiona nahitajia kesho mapema sana mimi nishaondoka. Yaani ikiwezekana kabla ya saa 12 nishafunga kila kitu changu hapa.
Kwa hiyo hauna nauli au?
Hapana. Hiyo sio maana yangu kabisa. Lakini kitu ambacho nawaza ni wewe hapo mpenzi wangu. Just imagine na kuacha peke yako ukiwa katika hali kama hii, na natambua kabisa mimi ni mmoja wa watu muhimu sana wanahitaji, hasa katika kipindi hichi.
Rufa, mimi na bahati sana kupata mwanaume kama wewe, mwanaume mwenye upendo wa dhati na kujali pia na kunionea huruma na hali kama hii. I know that unanipenda, ila naomba nikwambie kitu mpenzi wangu. Mimi naona kwa sasa cha muhimu ni hali ya baba. Nenda kashughulikie hali ya baba nyumbani mpaka hawe sawa. Kuhusu mimi hata usijali, acha tu niende kwa kakaangu. Baada ya kurudi na mimi pia nitarudi ili tuendelee kuwa pamoja. Naomba tu uelewe Rufa, nina kiumbe chako tumboni na ninakuhitaji zaidi kuliko unavyofikiria. Uende salama na urudi kwa wakati.
Da, nashindwa niseme nini, lakini asante sana mke wangu mtarajiwa. Nakupenda sana Kizigo, kuliko wanawake wote ambao nimewahi kuwafahamu.
Nakupenda zaidi Nsamboi wangu.
Mbona hivyo? Ulikuwa unakimbizwa au? Mbona kama upo kasi sana babangu?
Hamna.
Yaani wewe hujui tu ni kiasi gani nilikuwa namsubiri huyo jamaa. Yaani ulivyonipigia simu na ukaniambia kuwa amefika, nilianza kuona kama vile nachelewa hata kutoka kazini.
Mchukue sasa ili niende nikapike. Naona tu muda unazidi kwenda, maana nimeshindwa hata kupika. Huyu mtoto unavyomuona ni mtundu kupita maelezo yenyewe.
Ah. Sasa si ndio vizuri jamani? Yaani mtoto akiwa hivi anarukaruka anacheza, ndio inakuwa vyema zaidi. Huyu mwamba kabisa.
Mimi nadhani unamsifia kwa sababu hujaona fujo zake. Yaani masaa machache mtoto amejua kunisumbua leo. Yaani hata sijui uko shangazi anamsumbua kiasi gani.
Kusema kweli mimi mwenyewe naona vurugu lake. Kwanza umenikumbusha. Shangazi yuko wapi?
Nilikwambiaje mimi? Shangazi hawezi kukaa hapa ujue. Nimempeleka kule nyumbani kwangu. Maana nimeona sio vyema kukaa na mkwe hapa.
Okay. Ni kweli unachoongea. Sasa jioni nakuomba twende nikazungumze naye hata kidogo tu. Nataka kukuchukua mazima. Yaani nataka wewe wangu kabisa.
Unaona sasa, unaanza kunipigisha stori ninazozipenda. Utachelewa kula, shauri yako.
Haya kipenzi. Basi nenda kapike, mimi ngoja nibaki na huyo boy hapa. Ah, boy mwenyewe kashasinzia. Umeona? Ah, wewe nenda kapike.
Ni kuhusu Joan. Nimekuwa nikimnyima haki zake za msingi kuhusiana na babake kwa muda mrefu sana, na amekuwa akiniuliza mara kwa mara kuhusu babake.
Oh. Kwani baba yake amekufa? Na unaogopa kumwambia? Sawa. Sio shida. Naweza nikakusaidia kumwambia babake na Joan.
Sio hivyo baba Joan.
Baba Joan?
Najua sio wakati sahihi, lakini pia najua kuwa ni makosa yangu, ila sina budi kusema ukweli. Baba Karobo, Joan ni mtoto wako.
Mama Joan, unazungumza nini?
Unasema?